Watu kwa mawe. So Stefano alikula uchungu wa ajabu sana. Unawasameaje watu? Unawasamea kwa sauti kuu. Haleluya. Maandiko yanasema yeye alisemaje? Akapaza sauti, akasemaje? Ngoja nirudie kusoma. Anasema akapika makoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwas nini? Bwana usiwahesabie dhambi hii. Maanake Stefano alisema kwa sauti kuu, maanake aliwatangazia nini? Msamaha. Aliwatangazia kufunguliwa kwao. So unawasameacha watu kwa sauti kuu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposamehe mtu haina. Hebu nikuulize sasa, niseme hivi. Wewe umenikosea kabisa, ukapatwa na changamoto. Ninapokuja kule sizungumzi vichini vichini, nazungumza mambo kwa sauti tu kabisa kwamba Bwana awaponye mioyo yenu. Yaani kama ni mambo, yaani wewe unaelewa muamini yuko katika masuala ya Injili. Ukienda mahali kuna tatizo unaleta habari za nuru. Sasa unatangaza hizo habari. Unapotangaza huyu jamaa anakaa chini anajiuliza swali, akwani akumbuki vile ambavyo nilimfanyia? Maanake mimi nafanya nini? Sasa ndio nakuweka huru kweli kweli. Haleluya. So unaposamehe mtu haina maana hata kuumiza tena. Haleluya. Ujue hilo. Unapomsamehe mtu haina maana kwamba hata kuumiza tena. Yesu anaposema wasamehe, hawajui walitendalo, hawakuwa wamemuua bado. Lakini bado walifanyaje? Walimuua. Baada ya kusema wasamehe, wakaja kumuua. Baada ya kusema wasamehe, walifanyaje? So kusamehe haina maana ndio utaajiriwa. Kusamehe bado watafanya nini? Watakuudhi. Haleluya. Hayo mambo yashike vizuri. So usisamehe ukifikiria kwamba yameisha. So ndio sababu nikasema msamaha ni kufungua watu. Lakini hebu nikuulize. Tumekaa kikao, tumesameheana, tumeachana. Unaenda tena umeanza. Nasikia umesema hivi kwangu, nimekasirika sana, sijui nini. Tena mmekorofishana, tena mnakuja mnakutana, mmekaa, Bwana naomba unisamehe. Tena siku nyingine mazoea kani haya. Wewe ndani ya moyo wako asipatikane huyu mtu, maanake mfungue hawe huru, mtangazie uhuru kwamba hauna shida na yeye, hauna lawama lolote na yeye. Hata nikosewe mara 100, maanake unasema sitakurudishia ubaya mimi, sitakurudishia ubaya. So kusamea haina maana hawatarudi kukosea, bado utakosewa tu bado. So sasa kama ulikuwa unasema hivi, nasamee ndio tuishi pamoja, nasamee ndio tukae pamoja, elewa huyo huyo aliyekukosea, mkikaa pamoja hapo hapo bado si kwamba hata kukosea, hata kukosea tena. So ukijifunza msamaha wa kweli mtaishi na yeye vizuri. Usipoelewa msamaha wa kweli mtashinda, na at long last utaamua kumwambia mambo mabaya ya kumfunga tena. So ni vyema kujifunza msamaha wa kweli. Haina maana ukisamehe kwamba hautakosewa tena. Hata waliomuua Stefano, maana sidhani kama mtu huwa anakufa, akishamaliza kufa papo amekata roho, alafu anasema wasamee. Mtu anasema wasamee wakati hajakata roho ndio akamuua. So Stefano pia aliwasamee kwanza baada, yani sasa kama maneno kwamba nakusamee, kama hayo ndio maneno yana nguvu, si mtu anafaa sema ameomba msamaha, waje tufanyeje? Tusiendelee kumpika. So haya maneno hayana nguvu pasipo kuchambua ndani ya yale maneno ndio ilete suluhisho au dawa.
Stefano amesema wasifanye nini? Amesema usiwahesabie dhambi hii. Maanake amewatangazia kufunguliwa kwao. Lakini baada ya kutangaziwa kufunguliwa kwao, jamaa wakafanyaje? Wali make sure kwamba jamaa wamemwangamiza kweli kweli. Wamemuua yani. So Stefano aliwasamehe, lakini bado walimuua. So utawasamehe watu na bado watakutendea mabaya. Haleluya. Utawasamehe watu lakini bado tu watafanya nini? Watakutendea mabaya. Unielewe vizuri mahali tunaelekea. Mabaya hayawezi wacha kuja kwako. So kama wewe ulikuwa unasamehe uishi vizuri, my friend, nakuambia leo utasamehe, lakini mabaya hayatakosa kuja. Yanamiminika tu kama mfereji kuja na maji. Kama uko hapa duniani, si kwamba unapata mabaya kwa sababu uko ndani ya Kristo. Haya mabaya ni kwa sababu uko wapi? Kwenye mwili huu. Kama bado uko kwenye mwili huu, hakuna siku utaepa mabaya. Hiyo tu ni kuambia ukweli. Kama bado uko kwenye mwili, hautakosa kuudhiwa. Kama wewe hutaki kuudhiwa, hutaki kukosewa, wewe usimhusishe Yesu kwa kuondoka kwako mwilini, wewe tafuta njia. Ndio sababu wewe unajua kwa nini watu wanajiua. Wameshindwa na nini? Na maisha ya mwili huu. Mimi naondoka sana. Ndio nikamwambia muamini akijinyonga bado yuko tu salama kwa wokovu wake. Kila kilimshinda ni kwamba maisha yalimshinda. Angepata tu msaada wa ku renew mind, angeelewa kwamba Yesu ni mkuu sana kuliko matatizo. Sasa aliinua matatizo na shida na changamoto zote, akaamua atachukua kamba ajiondoe. So hautaepa mabaya, huwezi epa yasije kwako, yatakuja. Haleluya. Ila wewe unachokifanya ni msamaha. Ni nini? Ni msamaha. Si kwamba unajiepusha na matatizo, hapana. Msamaha ni kuwaweka watu huru, wale mataifa wanaofanya kazi ya uchungu na hasira na kadhalika. Unafanyaje? Wewe unawaweka huru. So wewe unajihesabu katika neno la Mungu. Wewe unajihesabu katika neno la Mungu. Unajihesabuje sawa sawa na neno la Mungu? Kwa kusema mimi namfungua huyu mtu. Namfungua ni, hebu sikia. Unasemaje? Namfungua huyu mtu. Unamfunguaje huyo mtu? Unamfunguaje? Unamtenganisha na uovu wake. Unamtenganisha na uovu wake. Ninamsamehe. Unamsaidia huyu mtu. Haleluya. Unamfunguaje mtu? Unamtenganisha na uovu wake. Kivipi? Kivipi? Unamtenganisha na uovu wake. Manake kumtenganisha, yani unamsamehe. Unafanyaje? Unamsaidia huyu mtu kutoka katika uovu wake. Haleluya. Unamsaidia kutoka katika uovu wake. Ungeweza kumrudishia ubaya. Ungeweza kumrudishia ubaya katikati ya dhiki kubwa. Ungeweza kumrudishia ubaya katikati ya dhiki kubwa. Lakini unalazimika kuenda kuwaombea. Huo ndio upendo, na pamoja na kuwapa injili. Ungeweza kumrudishia mambo mabaya, lakini yani hata katika dhiki aliyo ndani, wewe unafanyaje? Unaenda kumsaidia. Ni kama Sister Milly, mtu amekukosea akapatwa na hali fulani ya changamoto, wewe unaenda huko unakuwa mstari wa mbele kujitolea kwa ajili yake pale. Unajitolea, unamshauri, unamwambia Kristo anakupenda ndugu. Saa hiyo haumkumbushi vile alivyokukosea. Unajua raundi hii mambo ati mnaenda kusameana, mnasema kwamba wacha tukakukumbusha yale ambayo vile ulinikosea nini na nini, inakuwa si msamaha. Nakuja kukusaidia.
Ninapokusaidia na kuambia Kristo pamoja na wewe. Najua vizuri kwamba hujaamini. Najua vizuri hata kama unaamini unafanyaje? Unatembea kama watu wa mataifa. So mimi nitaleta upendo, nitakushauri katika neno la Mungu mpaka moyo wako uanze kupata uponyaji ndani yake. Haleluya. Alafu wewe mwenyewe utaanza tu kujiangalia, ukijiangalia unaona kweli na huyu jamaa vile nilivyomfanyia nilikuwa nafikiria kwamba hawezi akanisamehe tena. Ndio sababu wachungaji wengi unaweza ukakosea mchungaji ukafikiria kwamba amekuchukia. Alafu wakati unampigia simu unamuongelesha unaona kwamba hata kukumbushi kwamba unakumbuka vile ulinifanyia. Unaona kwamba mnaongea vizuri, anakuombea, anakupa injili mpaka unakaa chini unajiuliza, mimi nilikuwa nafikiria huyu jamaa bana hata akiniona anaweza ninua watu waniue. Ni mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Usirudishe mabaya kwa mabaya. So unamsaidia huyo mtu, unamuonyesha upendo, unamuonyesha upendo. Wakati wa dhiki uko pale kwa ajili yake. Hata si dhiki peke yake, wakati wowote anaweza akahitaji msaada kwako, mshauri, mpe msaada wa neno la Mungu, muonyeshe upendo kama Kristo alivyotupenda sisi. Katika maisha Yesu yote aliishi kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Katika maisha ya Yesu, katika maisha ya Yesu Kristo yote aliishi kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Aliwafunguaje? Aliwaweka huru wao. Aliwapa uhuru wao. Ndio unasikia kwa kupigwa na kuteswa na hiyo ghadhabu na hasira ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatangazia wanadamu uhuru wao. Haleluya. Walistahili mabaya, lakini Kristo alipigwa kwa ajili yetu. Alipigwa kwa ajili ya wanadamu. Aliteswa kwa ajili yetu. Aliteswa, ghadhabu yote iliyokuwa juu yake haikuwa ni kwa sababu amekosea, ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaonyesha vile anavyotupenda. Haleluya. Vile anavyotupenda. Yesu anasema wasamehe, maana hawajui. Hawajui kwa sababu roho ya Mungu haiko ndani yao. Kwa nini Yesu alisema hawajui? Kwa sababu roho ya Mungu haiko nini? Haiko ndani yao. So mtu wa mataifa kwa muktadha wa wasioamini anapofanya haya maneno yote, unafaa uelewe ana nini? Roho ya Mungu ndani yake. So anayoyafanya anastahili kuyafanya hayo kwa sababu ni asili yake. Sasa kama utamrudishia mabaya, hautakuwa umemsaidia. Kile utakachomsaidia ni kumsaidia atoke katika ule ubaya, umtenganishe na ubaya wake. Haleluya. Unamhubiria Injili, unamuonyesha upendo wa Kristo. Psalms 2:4, Zaburi ya 2:4, yeye aketia mbinguni anacheka. Mtu alisomea mahali anasema yeye aketia mbinguni anacheka. Nisomewe pale.
Zaburi 2:4. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Aliye mbinguni anafanya nini? Bwana anawafanyia nini? Dhihaka. Yeye aketia mbinguni anacheka. Maana yake sikia, kilio chako ni kucheka. Yaani wakati ambapo wewe unalia, wakati unapitia mashtumu, moyo wako unalia, unasononeka, ni kucheka. Ni kucheka. Wewe unapolia, unapoumia, maana Unakuwa katika maumivu makuu. Wakati unalia, wakati unapitia mashtumu machungu, so badala ya kuwarudishia mabaya, wewe unarudishia mema. Manake kwao ni kama kuwacheka, yaani kama unawacheka. Kutokuwarudishia ubaya ni kuwacheka. Unajua mtu ambaye atakurudishia ubaya in real sense, ukikaa chini ukaangalia ndani, nani mjinga? Wewe umekosea mtu atakurudishia ubaya kabisa, wewe ulistahili urudishiwe ubaya, hata wewe mwenyewe unajua na akili zako. Huyo mtu atakurudishia ubaya, alafu anakuja anakuongelesha vizuri. Nani mjinga? So unaweza sema hii jamaa ni mjinga bwana, kwa nini haijarudisha ubaya? Si mjinga, wewe ndio mjinga. Kwa njia nyingine, yani huyo mtu anakuwa amekuona viwango ambavyo amekuona ndani, anajua kweli umepungukiwa, unahitaji msaada. Ndio sababu atakurudishia ubaya. Mwamini hawezi kushikilia jambo. Haleluya. Mwamini hawezi kufanya nini? Kushikilia jambo. Mwamini akisamee, nataka uelewe penye naenda hapo. Mwamini akisamee si kwamba hawezi kukumbuka. Mwamini akisamee haina maana sasa hautakumbuka. Maana tuliambiwaje? Ukisamee usifanyeje? Wakati unakumbuka unaambiwa bado hukusamee. So utasikia unahubiriwa, unaambiwa kama unajua vizuri kwamba ulimsamee mtu lakini bado unakumbuka, jua kwamba haukumsamee. Njoo hapa mbele uombewe. Mwamini hawezi, nimesemaje? Mwamini hawezi shikilia nini? Jambo. Lakini haina maana mwamini akisamee si kwamba hawezi kulikumbuka ila jambo. Utakosaje kukumbuka? Nia. Nia si iko. Nia iko. Utakumbuka kwa sababu una nia. Lakini unapokumbuka unafanya nini? Unaenda sawa na neno la Mungu ndani yako. So huwezi shikilia kwa sababu ndani kuna utu mpya. Narudia kama unaandika. Mwamini hawezi shikilia jambo. Mwamini akisamehe si kwamba hawezi kulikumbuka. Nimesema kusamehe haina maana hautakumbuka. Utakumbuka kwa sababu una nia. Utakumbuka kwa sababu una nia. Lakini utakapokumbuka au lakini unapokumbuka unafanyaje au unafanya nini? Unaenda sawa na neno la Mungu ndani yako. Unaenda sawa na neno la Mungu. Unaelewa neno la Mungu ndio kioo. Ndio kioo chetu cha kujiangalia ndani. Unaenda sawa na neno la Mungu lililo ndani yako. So huwezi shikilia kwa sababu, huwezi shikilia kwa sababu, hauwezi kushikilia kwa sababu ndani kuna utu mpya. Kwa sababu ndani kuna nini? Utu mpya. Ndani kuna utu mpya. Ni kama Yesu anaposema kwamba sitakumbuka uovu wao na dhambi zao. Haina maana kwamba yeye huwa haoni, anaona. Lakini hakuhesabii, hahesabu juu yako huo uovu. So utakumbuka kwa sababu una nia. Lakini utakapokumbuka unafanya nini? Unaenda sawa na neno la Mungu ndani yako. So huwezi shikilia kwa sababu ndani kuna utu mpya. Ndio sababu Paulo anasema tufue utu wa kale tukaufae utu mpya. So kushikilia utashikilia, lakini kukumbuka utakumbuka. Lakini hata unapokumbuka hilo jambo linakuwa halina nguvu ndani yako. Kwa sababu nini? Ndani yako kuna asili nyingine mpya. Lakini kama una asili ile Umeshawahi sikia mtu anasema my friend, hapa hatuwezi sameana mpaka mbinguni, mpaka mbinguni. Hilo lenye umenifanyia, yani my friend, wacha kuleta tusisumbuane, mpaka mbinguni ndio utakuja kusameana mbele sababu. Mwamini hafai kusema hivyo kwa sababu ndani yake kuna utu mpya. Mahali ya hicho kitu hakina mahali pa kujishikilia ndani yako, kwa sababu ndani yako kuna mtu, kuna utu mpya. Umetakaswa, umesafishwa. So huo msemo wa kusema kwamba nimekusamehe lakini sitasahau au sitakusahau ni sawa. Mtu akikwambia nimekusamehe lakini sitasahau si mbaya, kwa sababu ni kweli kwamba, hebu nikuulize, mtu ameshai kukosea, mkikutana na yeye ukumbuki? So unakumbukanga tu. So mtu akisema kwamba aje nimekusamehe lakini sitasahau, hajakosea kwa sababu ni kweli hatafanya nini? Hatasahau. Lakini anamaanishaje? Kwamba siwezi nikakurudishia ubaya. Siwezi kukurudishia ubaya kwa lile kwa hicho ulichonifanyia. Acha niseme umeshaikopa pesa kwa mtu, alafu huyo mtu aseme usinirudishie, nimekusamehe kwa ajili ya hilo deni. Kwani haina maana deni aliko? Yani hata kumbuka, yani acha nitumie hivi. Si yeye alikusamehe deni. So hata sahau kwamba kuna wakati ulikosa kumlipa pesa. Si atakumbuka tu kwamba kuna wakati hata mkikutana ama wakati wote tu utaenda kwake concerning money, atakuwa anakumbuka kwamba kuna wakati mmoja ulikuja lakini hukufanya nini? Ulishindwa kurudisha. Yeah. Sasa kurudisha baya ni kutompatia kwa sababu, lakini utafanyaje? Utampa kwa sababu ulimsamehe. Haleluya. Ulimtangazia uhuru kwamba hayuko kwenye kifungo cha deni tena. Lakini kama atakuja alafu ukumbuke kwamba unakumbuka wewe ujeuri ulionifanyia, sikupi kwa so kitakacho ati sikupi tu kwa sababu ya kwanza hukunirudishia. So maanake kama kuna wakati ulimwambia umemsamehe, haina maana ulimsamehe. Kama ungekuwa ulimsamehe ungempa tena. Najua ni chungu inapokuja mambo ya hela, wewe inatisha kidogo. So kusamehe haina maana utasahau. Kusahau yani haina maana kwamba utakumbuka. Kukumbuka utakumbuka, lakini don't react. Kama nilishakufungua katika hicho kifungo, nimekuweka huru, manake hata tatizo likikuja mimi nitakusaidia. Hata kama nitakumbuka kweli kuna wakati ulinifanyia, wacha niwaulize swali. Watu wengi, mtu anaweza toka kanisani anaenda kumsema mchungaji vibaya na kuharibu kanisa jina lake. Huyo mtu anakaa anakaa anarudi. Wakati anarudi, hata si lazima aseme nimekuja msamaha. Wewe unamuona tu kwa umbali, unajua kwamba huyu anahitaji msaada. So na kule utafanyaje? Utaanza kumkumbusha. Utamkumbusha. Kila amekuja, huenda amekuja msaada fulani, utamsaidia. Huenda amekuja pale anasema pastor, leo nimerudi kanisani. Utamkataza, mwambie bwana, kwanza enda ukumbuke vile ulivyonisema. China uliharibu, kanisa uliharibu kabisa. Unakumbuka? Kama ni vitu ya kanisa hata ulienda navyo. So enda urejeshe kwanza. Wewe utamkaribisha, utamshauri, utamhubiria Injili, utamwonyesha pendo la Kristo, utamuombea. Huyu jamaa akitoka hapa anasemaje moyoni? Niko huru kabisa. Haleluya. Niko huru kabisa. Lakini si kwamba wakati wewe ulimsema mchungaji, kwani wakati utatokea kwa mchungaji kabisa unaweza jifanya ukumbuki. Tuseme tu kwamba Mati, mimi nimekukoseanga tu kabisa kabisa nikakuumiza. Alafu sasa nimerudi kwako. Utajikausha ati kumbuki nilikukosea. So utakumbuka tu kwamba huyu jamaa alipokuwa anatoka kwangu kuna namna ambavyo alifanyaje? Aliniumiza kweli kweli. Unaona? Aliniumiza, lakini kwa sababu ndani ya moyo wangu siwezi shikilia kitu, hata anapokuja ndio fuatilia makanisa mengi.
Watu wengi ambao walienda wakasema walirutingi tu, wako humo ndani, wamekaa humo ndani, wanaendelea kusonga mbele. Kwa sababu mchungaji akakuwa anashikilia kitu cha kwanza anafaa kuambia simama pale kwanza. Unataka kurudi hapa? Hapa. Na vile ulivyodharau hapa. Hapa kuna mlango. Wewe fanyaje? Jipe shughuli. Lakini ukiona mtu amekukaribisha, anasema na wewe vizuri, anakuombea, manake huyo mtu amekusamehe na hana chochote juu yako. Si swala la kusema kwamba samehe ili upone. Uponyaji wa mwamini unategemea neno la nani? La Mungu. Si swala la kusema kwamba samehe ili upone. Niwaulize, haujawahi sikia hiyo statement? Mtu amegonjeka kwa hali ya kufa, unasikiaje? Kama kuna watu ambao unajua vizuri washikilia, waite, waite. Ndio hii vitu ina rotate siku hizi. Mtu akiwa karibu kwenda kukata roho, unasikia endo ita fulani, endo ita fulani, endo ita fulani, endo ita fulani. Si swala la kuwa sasa unataka yani umefinywa mahali alafu unasema samehe ndio upone. So wewe kama ni mwamini, wacha kwenda kwa kushauri mtu kwamba my friend, huko nje unaweza kuwa inaleta shida kwa sababu ya ABCD. Na ndio sababu Yesu ni mzuri, kwa sababu ndani ya Kristo tuko kiumbe kipya. Ingekuwa tu kweli kusema kweli, kuna mambo yanafuata watu. Kuna watu walitukana mashosho zao, babus kukaa na kadhalika, shangazi, wakafa, si ni kweli? Ulimtukana mama yako, akasema maneno juu yako, akafa. My friend, nao watafunguliwa na nani kama kweli unafaa upate adhabu ya kutoka huko? Kuna mtu atasasa kweli? Hii maisha ya kila mtu, maisha yetu nyingi tumekosea watu waliokuwa na umri kutuliko, wakasema maneno juu yetu. So kama hiyo ndio ingekuwa inakuweka chini, hata mmoja nani atasurvive? Nani? Weka, ninaposema hivi anza kupiga hesabu. Wewe ni nani ulikosea aliye kuliko umri? Maana mtu aliye kuliko na umri unaweza muita msasa. Ni nani ulimkosea? Na akasema jambo juu yako, jambo ambalo kwa hasira yake. Lakini leo unang'ara katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Unang'ara katika neno la Mungu. Unang'ara. So hausamehe ili upone. Unasamehe kwa sababu uponyaji wako wewe ni katika neno la Bwana. Na kusamehe kwa sababu ni asili yangu kufanya hivyo. Ni asili yangu. So mwamini anatoaje msamaha? Ni kuwafungua watu na kuwaweka huru. Mwamini anatoaje msamaha? Mwamini anatoaje msamaha? Ni kuwafungua watu na kuwaweka huru. So mtu anaweza kuuliza sasa nisamehe aje? Ni kuwafanya nini? Kuwafungua watu na kuwaweka huru. Jumapili iliyopita tulizungumza habari za Yesu anaposema ile roho ya Bwana i juu yangu. Nafikiria msamaha kabisa huko hapo. Tunaweza jikumbusha kidogo. Isaiah 61. Acha nisome. Najua acha nisome hii ya Isaiah. Akitabiri mambo haya, maana alikuwa anatabiri. Yesu alikuja akaconfirm sini kwa Luka, akaconfirm mambo yale yale kwamba yalikuwa ni kwa ajili yake. Isaiah 61, roho ya Bwana, Isaiah 61:1. Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Wanyenyekevu ni kwa namna ya kuamini, wale ambao wanaamini katika neno la Bwana. Amenituma ili kuwafanya nini? Amenituma ili kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Haleluya. Naelewa haya yote ambayo Yesu anazungumza, si alipokuwa anazungumza haya hayakuwa ni kwa ajili ya muamini. Haya yalikuwa ni kwa ajili ya wote ambao wanadamu waliokuwa katika vifungo vya kutokumwamini Mungu. Manake Kristo amekuja kuwatangazia msamaha wa Mungu, na huo msamaha ni kuwafanya nini?
Amefanya nini? Kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mwanadamu alikuwa katika kifungo cha utumwa wa dhambi kweli kweli, lakini Kristo anamuweka huru, anamuweka huru alipokufa na kufufuka kwake, ametuweka huru kweli kweli. Niliwaambia kila mtu kuna mali anafiti. So hiyo isikuletee shaka sana. Kila mtu kuna mali anafiti. Mimi hapo siwezi kufiti. Hapo utakuwa umeniumiza tu bure. Utakuwa umeniumiza. Ndio sababu kuna wale wanafiti hata Catholic. Ibada tu hata 40 minutes nimeshamaliza maombi, unaomba, yaani unawekewa chakula mdomoni. Hata sakramenti lenyewe unaenda tu pale unafanya mdomo hivyo unawekewa. Ai. Maombi unaombewa, yaani wewe ni kurudianga tu. 40 minutes, 1 hour na 40 minutes umemaliza, unarudi kwa nyumbani. Unasikia raha. Alafu unamwambia acha hapa kutoka saa 3 mpaka saa 8. Atakwambia hapa hapa ni fit. So ni kila mtu na chaguo lake. Kuna mtu analazimishiwa mahali, eh? Si ni kweli? Uamuzi wa mtu. Waefeso 4:31 inasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. So wakati ambapo uchungu na haya matukano yote yanakuja kwako kama mwamini,